Siku 4 zilizopita Yusuf Mlela aliweza kuweka tangazo kupitia mtandao wake wa Instagram akiwataka waandishi wa habari waweze kufika siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 kwenye moja ya hoteli zilizopo Dar es Salaam ili waweze kufanya na mahojiano. Lakini siku ya leo asubuhi aliweza kushare video akiwa na mpenzi wake wakiwa kwenye gari wakiwa wanaelekea kwenye mkutano huo wa waandishi wa habari. Na baada ya kufika pale mambo mengi yaliendelea, na kama ilivyo kawaida Yusuf Mlela alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa naye pembeni. Lakini katika hali ya kushangaza, msanii Ebitoke ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Yusuf Mlela aliweza kuvamia mkutano huo wa waandishi wa habari pamoja na Yusuf Mlela na kuanza kumtukana na kumpiga mpenzi mpya huyu wa Yusuf Mlela. Lakini pia alikuwa akirusha matusi ya nguoni, kitu ambacho kiliwafanya watu waliokuwepo pale waweze kumkamata na kuanza kumtoa nje. Kwa hiyo kukawa na vurugu kabisa pale ikawa inaendelea na watu wakawa wanaendelea kuchukua video jinsi ambavyo Ebitoke ameamua kufanya vurugu mbele ya waandishi wa habari bila kujali, huku akiwa anamtukana matusi ya nguoni Yusuf Mlela pamoja na mpenzi wake mpya huyo, na ilifikia hatua mpaka akawa anataka kumpiga na kumshambulia mpenzi wake mpya huyu wa Yusuf Mlela. Kwa hiyo tukio hilo limetokea siku ya leo na watu wengi sana wameendelea kushangazwa kwa sababu Ebitoke ameonekana ni mtu mwenye hasira na ameonyesha hasira kubwa sana, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kwa sababu watu wengi walidhani kwamba issue hii hapa imeisha na Ebitoke amechukulia kistaarabu kwamba mambo yameisha na ameamua kuachana na Yusuf Mlela. Lakini kutokana na tukio ambalo amelifanya siku ya leo ni jambo ambalo limewafanya watu wengi waendelee kushangaa kwamba inakuwaje Ebitoke amefikia hatua mpaka kwenda kufanya vurugu mbele ya waandishi wa habari huku akitukana matusi ya nguoni, kitu ambacho kinaweza kikamfanya aonekane sio mstaarabu au akaonekana ni mtu mwenye vurugu. Lakini pia kwenye video hiyo hapo ilionyesha Yusuf Mlela pia akimwambia Ebitoke kwamba umeamua kuniharibia na vitu kama hivyo. Lakini pia Ebitoke mwenyewe akawa anamwambia Yusuf Mlela kwamba nitakuonyesha, umeamua kunichezea na nini na vitu kama hivyo, kwamba nitakuonyesha wewe. Kwa hiyo walikuwa wanatumiana vitisho mbele ya waandishi wa habari, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Unaweza kutazama kipisi kifupi kwenye video ambayo iliweza kutokea hii hapa. Kama ambavyo unaona mwenye gauni la njano ni Ebitoke akiwa anatolewa nje, wakati Yusuf Mlela akiwa amesimama akiwa anamnyoshia vidole wakiendelea kutupiana vitisho na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo suala kama hili hapa limekuwa ni la ajabu na inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kuona kabisa mbele ya waandishi wa habari wasanii waliokuwa wapenzi wameamua kufanyana vurugu na vitu kama hivyo. Kitu kama hichi hakijawahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza na watu wameendelea kumshangaa Ebitoke kwa kile alichokifanya, kwamba kwa nini anashindwa kumove on, kwa nini anashindwa kuendelea na maisha yake, ni kipi hasa ambacho Yusuf Mlela alimfanyia ambacho hawezi kusamehe au ambacho hawezi kukubaliana nacho. Lakini pia kama ni wivu wa mapenzi, inafikiaje hatua mpaka unaenda sehemu kufanya vurugu mbele ya waandishi wa habari? Lakini mpaka hivi sasa Ebitoke wala Yusuf Mlela hajaandika chochote kupitia mtandao wake wa Instagram kuweza kuomba radhi au kuweza kuandika chochote kwamba ilikuwaje. Lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba inawezekana hii ni kiki, lakini isingekuwa kiki mpaka kufikia hatua ya kurushiana matusi ya nguoni, kitu ambacho kinaweza kikashusha ustaarabu wa mtu au kikamfanya mtu aonekane ni mtu wa hovyo kabisa. Kwa hiyo endapo kuna lolote litatokea, basi ni nafasi yako kujua na sisi tutakujuza. Kwa hiyo tafadhali naomba ubonyeze alama ya subscribe hapa Bongo Fasta.